Chika, ulichokitafuta umekipata sasa.
Ndoto zetu zimeishia njiani, tulipotea katikati ya miadi na ahadi, naacha machozi.
Oya, vipi? Umeshaharibu nini huko?
Da, wewe acha tu mwanangu, yaani ni majanga hapa unaponiona, sio moja wala kumi, zote hazikai. Nahisi kuchanganyikiwa.
Amara ameshakufukuza nini? Unajua mi huwaga na kushangaa, yaani mtoto wa kiume unalipiwa kodi na mwanamke, kwa nini upende vya slope? Ina maana unavyolipiwa wewe kodi na mwanamke, una tofauti gani na huyo mwanamke wako? Na wewe si ni mwanamke tu?
Shenzo, naona leo umeamua kunitukana, si ndio? Na hii yote kwa sababu umenisahau. Mimi kama mwanamke, si ndio? Mimi hapa ni mwanamke. Labda nikukumbushe tu, sometime huwa nakuwaje.
Kuna siku nilicheka, kuna siku nililia. Mapenzi ni kama vita, hakuna anayeshinda bila majeraha. Kuna siku nilicheka, kuna siku nililia.
Nilimpenda lakini hapendeki. Nilidhani yeye pekee ndiyo dawa ambayo ingeweza kuponya majeraha ya moyo wangu, lakini badala yake amenipa maumivu. Najuta, najuta kuwa naye katika maisha yangu. Now I believe this. There is no true love in Africa.
Ningewezaje kusahau wakati kila kitu kinanikumbusha wewe? Mobi bado yupo hapa akisubiri mapenzi ya kweli. Ah, ah, ah. Love and pain zinatembea pamoja, moyo ukipenda lazima uumie. Mobi alijifunza kwa machozi. Love and pain zinatembea pamoja, moyo ukipenda lazima uumie. Mobi alijifunza kwa machozi.
Nani tena huyo siku? Ina maana Nadia atakuwa amerudi au watu wa madeni? Ah, hiyo itakuwa mbaya zaidi. Au atakuwa ni Amara huyo. Ngoja nikaangalie.
Hivi babu, muda wote ninavyogonga mlango unisikia au ndo dharau?
Kumbe niwe fala.
Hem, njoo huku nje tuongee bwege. Oya. Vipi? Mchumba uko ndani nini?
Kuhusu nani yupo ndani anafanya nini, sidhani kama anakuhusu. Ila kama ndo kilichokuleta unaweza kupita kuangalia.
Hata hivyo sicho kilichonileta iko. Sikia, mimi hapa nimefuata hela ya watu ile. Maana tayari imeshapita miezi sasa. Kwa hiyo mwenyewe leo kaja home pale. Alikuwa anahitaji kuchukua vitu vyangu vya ndani akauza ili mradi afidie hela yake. Lakini nimemstopisha. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuchukua hiyo hela. Nipatie pesa ya watu nikamlipe mwenye nayo. Najua unamtegemea mchumba wako huyo. Kwa hiyo force basi.
Ni kweli namtegemea Amara. Okay, fine. Nitajua namchezesha vipi, ila hiyo hela tutailipa.
Poa. Mimi hapa nimekuja kama mjumbe tu. Lakini jitahidi sana hiyo hela ya watu tuipate. Isipite kesho. Na kama ikipita basi nitamleta hapa kwako ili mradi mmalizane wenyewe.
Adela, mambo?
Mobi, mbona kama hauko sawa?
Mimi niko salama tu. Lakini unarudi lini? Maana nimekumisi sana ujue.
Ngoja nikwambie ukweli. Kwa wakati huu sifikirii kabisa kurudi huko. Na nawezaje kurudi huko hali ya kuwa wa kunipa furaha yupo? Na unaelewa kabisa kwamba niliongea sana nikakuelekeza kwamba mimi sikudhamiria kuolewa na kaka yako. Lakini bado hakunielewa. Kwa hivyo niseme tu kwamba siwezi kurudi huko, lakini pia nimeamua kuwaacha muwe na amani kwenye maisha yenu.
Mimi bado nahitaji kuwa na wewe Adela. Tafadhali usinifanyie hivyo. Yaani mimi nimegundua kabisa kwamba kwingine nitajisumbua tu. Lakini furaha yangu ni wewe peke yako. Hebu rudi Adela, moyo wangu bado nakuhitaji. Nakupenda sana.
Mimi kwa wakati huu nisha move on.
Yaani mimi nimezunguka kote lakini nimegundua wewe ndiyo furaha yangu. Wewe ndiyo unayenifaa. Nakupenda sana Adela.
Hisia zimeshinda akili yangu. Najua wewe ni ndugu yangu, lakini sina huruma yoyote na wewe tena. My brother, naamini utapata funzo hata huko nakoenda. Rest in peace my brother. R.I.P. Chika.
Mobi, ni mapenzi tu au kuna kitu kingine tofauti na hiki? Halafu unapambana na mwanamke ndugu yako kuto kunipa thamani. Mwanamke mwenyewe ni amara malaya tu.
Maumivu moyoni, machozi hayaishi. Dunia imekuwa mbaya, nimechoka, nalia. Kwa nini?